A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tukiwa katika mwendelezo wa mada yetu inayozungumzia kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumeashiria katika sehemu zilizotangulia jinsi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile at-taslim, tukaelezea at-taslim ni nini, na tukiwa tumesema kwamba at-taslim ni al-inqiyad bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ni kuongoka na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kauli nyingine ikisema ni kumtakia Bwana Mtume salamu. Hizi kauli mbili tunaweza kuzifanyia jamu na si kutupa ya kwanza wala si kushikamana na ya pili tu, bali tunaweza kuzifanyia jamu. Na anayefanya jamu hii miongoni mwa maulama wetu wanaosema kwamba jamu yawezekana ni Sheikh Makarim Shirazi, akielezea kwamba tunaweza kuifanyia jamu kwa kusema at-taslim kwa maana ya salamu alaikum ni kumfanya Bwana Mtume kumtakia salamu, yani assalamu alaikum ni amani iwe juu yako, ni kumtakia Bwana Mtume amani na salama na usalama kwa kauli. Lakini al-inqiyadi na ile at-taslim kwa amri ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inakuwa ni kumsalimu, ni kutaslimu kwa amri zake kwa vitendo. Akiamrisha unafanya, akikataza haufanyi. Kwa hiyo aljamu ni at-taslim kwa maana assalamu alaikum, hii ni at-taslim alqauli, na at-taslim kwa maana ya al-inqiyad, hii inakuwa ni at-taslim al-fi'li. Hii inakuwa ni jamu baina ya kauli mbili, na inakuwa si sababu ya kudondosha moja na kuacha ya pili. Na kama tulivyokuwa tumeashiria kwamba atakayesema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad atakuwa amemsalia Bwana Mtume kiukamilifu, na atakayesema kwamba Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaongeza neno wasallam, anakuwa amejumlisha amri mbili kwenye kumtakia salamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutumia neno wasallam, na ni amri katika Qur'ani, ni amri ya pili katika aya ile, na amri ya kwanza ikiwa ni as-salat kama tulivyokuwa tumeashiria. Ama katika maudhui yetu leo tunataka tuashirie salatul mamnua, swala ambayo imekatazwa, salatu almanhiya, swala ambaye imekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni swala gani? Ni swala ambayo inaitwa as-salatu al-batra, swala ambayo si kamili. Al-batra neno kwa Kiarabu ina maana ya al-qata, al-maqtu', ambaye imekatishwa, haikutimilizwa, haijakamilika. Na salatul batra kama riwayati zinavyosema kutoka kwenye vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, As-Sakhawi anaelezea kwamba Bwana Mtume aliswaliwa swala fupi ya bila kutajwa ali zake, kwamba walikuwa wakisema Allahumma salli ala Muhammad, alafu anaishia hapa, akasema la tusalli alayya salatun batra, msiniswalie swala ambayo haina ukamilifu, haijatimia. Akasema niswalieni, bal qulu, bali semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo swala iliye kamili ni ile ya kumswalia Mtume pamoja na ali zake, na hii ni sigha katika miongoni mwa sigha za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sigha hii ambayo leo Mashia na Waislamu wafuasi wa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam ndio wanaisema mara nyingi, utasikia wakisema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma at-taslim, ile ya kumtakia Bwana Mtume salamu au al-inqiyadi, kwa maana tulizoziashiria hizi zote zinapatikana, na hatusemi haifai au inakatazwa kumtolea salamu Bwana Mtume, bali katika sehemu ya mwisho kabisa katika dua Kumaili kama tunavyosoma wasallam tasliman. Hivi ni vitu ambavyo tunavitumia siku zote, na tunaombea Mwenyezi Mungu awape taufiki na kumtakia rehma Bwana Mtume na kumwombea dua kwa kumswalia, na wote tupate fadhila za sala hii.